Na najua hata watapata wanunuzi kutoka sehemu jirani. Wakati uchaguzi imeisha na Mheshimiwa William Ruto ameshika usukani wa nchi yetu tukufu, tumenauria, tumeona turudishe familia ya Jubilee pamoja, ili wale walibaki kwa Jubilee na wale walienda kwa hiyo familia ingine wote warudi, na tufanye kazi na serikali ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Ndio umeona mimi juzi kwa kupitia ile finance bill ama budget, mimi na wengine wale wajumbe wa Jubilee yote tunafanya kazi na serikali, na nyinyi mkiwa watu ya Eldas. Sisi hatuna vita na mtu, sisi hatuna vita na chuki na mtu yote, lakini tunaangalia haki ya chama chetu ya Jubilee na pia tunaangalia haki ya wale wametuchagua, na sisi hatuna wakati ya kupiga maandamano na vitu zingine. Tukasema tutafanya kazi na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na niwaambie hivi, mwelezo wa propaganda ya ushuru, wacha niwaambie, kama serikali unajua kulipisha kodi ni chungu sana, ni ngumu, lakini kama serikali haitalipisha kodi, je, walimu watapata mishahara namna gani? Wahusika usalama watapata mishahara namna gani? Mimi nitalipwa namna gani? Wafanyikazi ya serikali wote, MCS wote, hakuna. Kwa hivyo tunasema, najua ushuru ni ngumu, lakini serikali pia iendelee, na wakati itafika hiyo ushuru italeta maendeleo. Sasa tunapanga tupate lami kutoka Wajir mpaka Moyale. Mimi sina uwezo, wewe huna uwezo, hiyo lazima itoke kwa ushuru. Barabara kutoka Tarbaj kupitia Anole mpaka hapa mpaka Lakole imefanywa class B road Kenya, inahitaji kufunguliwa. Serikali yetu tukufu inatupatia sitima kama ile ya Basir kwa Lakole, kwa Bagala, kwa Dadantalai, kwa Yako na kwa Jigjiga. Hiyo itakarimu serikali zaidi ya karibu milioni 600 700. Hiyo pesa itatoka wapi? Hii sola hapa itakarimu serikali karibu nusu bilioni. Jamani, lazima tuseme ukweli. Shule hapa itajengwa ni pesa ya serikali. Hizo zote inamaanisha hospitali hapa. Nawaambia tafadhalini, Benan Linshegin, serikali ni moja. Ule mtu anataka uchaguzi angoje uchaguzi ya 2027, kutakuwa na demokrasia. Lakini kwa wakati huu sisi watu ya Eldas ni lazima tuunge mkono serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, serikali yetu kuu, ili nchi yetu iendelee, tuwe na usalama, tuwe na umoja na tuangalie huko mbele.